Gen Men.
Let's go!
Do it for the many.
Mwimbaji Ne-YO amefungua shauri mahakamani la kutaka aliyekuwa mke wake Crystal Smith kuacha kabisa kuyazungumzia mahusiano yao jinsi ambavyo yalikuwa zamani, kwani hiki ni kitendo ambacho kimeweza kumgharimu yeye upande wa biashara, hasa kupoteza kiasi cha fedha dola 400,000 kutokana tu na yale mabaya ambayo alikuwa akimzungumzia. Ne-YO amechukua maamuzi hayo katika kipindi ambacho bado anashughulikia talaka yao mahakamani, yani kufinalize hatua za mwisho za kuachana kwao. Taarifa hii ilitoka mwezi Agosti ambapo Crystal Smith kupitia kwenye ukurasa wa Instagram alithibitisha kuwa ameamua kuachana na aliyekuwa mumewe, yani Ne-YO, kutokana na kuwa katika kipindi chote cha miaka 8 ambacho amekuwa kwenye ndoa mpaka kufanikiwa kupata watoto watatu, Ne-YO hakuwa mwaminifu kwa kuchepuka na wanawake wengine, tena kuzaa nje ya ndoa, na sio hivyo tu, kufanya mapenzi bila kutumia kinga, na hivi ni vitu ambavyo vilikuwa vikimwathiri sana kwa muda mrefu, lakini kwa sasa ameamua kufikia ukomo na kuwa kitu chochote ambacho kitamtokea kuhusiana na Ne-YO kuhusishwa na watu wengine basi asihusishwe, yani kwa kutumia videos za ushahidi, na kuwa kwa sasa ye anayajali kabisa mambo yake. Sasa Ne-YO ameomba zuio la mahakama kumhusisha Crystal Smith kuyazungumzia mahusiano yao hadharani kama ambavyo amekuwa akifanya kama sehemu ya kumwattack, na kuwa hiki ni kitendo ambacho kimeweza kumpotezea deals za dola 400,000 ambazo kwa pesa za Kitanzania ni takriban milioni 925.5. Taarifa hii imekuwa reported na Radar Online, ambapo ukiachana kumtaka Crystal Smith kuendelea kuyazungumzia mahusiano yao jinsi ambavyo yalikuwa, Ne-YO anataka kupata stahiki juu ya malezi ya watoto wake baada ya kuachana na aliyekuwa mkewe huyo, yani watoto wao watatu Staffa, Roman pamoja na Isabella. Hii ni kwa mara ya kwanza kumsikia msanii ameweza kuachana na aliyekuwa mke wake na kisha kuweka wazi ya kuwa imeweza kumgharimu kutokana tu na kuzungumziwa vibaya, hasa masuala ya uchepukaji kama hivi, kupoteza kiasi cha fedha dola 400,000 ambazo kwa pesa za Kitanzania ni kiasi kikubwa sana cha fedha, milioni 925. Hii hapa ni SNS Media.